Yani ukiongelea hapo uso tunafanana sana, ni mzuri sana, sio mwanamke mbaya Baruti. Sasa sijajua hiyo kosa tatizo lako umeni, sijui shida yako imekuja wapi. For me she is very pretty, pretty, pretty than you, I can say. Oof, Jesus Christ, una tu idea. Lini unakuja kufanya show Kigamboni na jambo tuongee hizo jamani. Sasa mimi nije kufanya show ndo mimi hapo ndo uniambie jambo lako. Nahitaji kampani yako dada, nakupendaga. Analisa, kampani yake vipi? Kibiashara, kimawazo, kiurafiki? Kuna muda naongea vitu vya maana, but nakukubali hatari. Join me where jamani, namjoin nani? Namwasha Ngigi na kukubali da, mimi nakubali na utafanyaje? Maisha yenyewe yashakuwa left right left. When you will come to Australia, we love you Gigi. Yeah, jamani, mimi when I go to Australia, they love me Gigi. I don't know. I don't know. Hiyo ni Mnyakyusa pure from Kyela, Mbeya. Umependeza. Thank you Monish. Mwili kama jezi ya Simba tatu kibao Gigi. Yeah, it's kind of one of life of artists because we just live once and we don't know who can judge in the world. Hakuna mtu wa kujaji duniani, ni Mungu. So if you try to judge me, don't try to be an angel. Me, I'm living my best life. I'm doing what I feel I'm happy. It's not you can judge. It's my death and my God. Thanks for advice. Ila anapenda tattoo zangu. Tunarudi hapa Gigi, wajua wewe ni kumung'unya. Ah, mimi sielewi bwana. Umetumia dawa gani kupungua? Inaitwa Semgongo. Kuna Semgongo Fire, kuna Semgongo Slim Tummy, alafu kuna Slim Body. So mi nilianza na Slim Body kwa sababu nilikuwa kibonge na nina kalio hilo bonge la kitu, but you know when you want to be sexy and you want to get these papers, you want to perform, you want to be that woman, you want to go with your age actually, you need to lose that body girl, you know. Ndio hivyo. Lakini nakaa da jamani, wewe napenda umechafua mwili kama nilivyosema. Jamani, ndio hivyo wangu, nakuhusu wewe, fanya mambo yako. Mtoto mdogo na mdomo mchafu, wewe punguza mdomo, utakuwa mbali. So Prini, actually sina mdomo mchafu, na mdomo ambao wewe huwezi kuvumilia, hata maisha yako yanaweza kuwa magumu if I wanna tell you the truth. Na mdomo ambao shabiki yangu ule uniita mimi na mdomo mchafu, naweza nikakurekebisha, na mdomo ambao mimi binafsi siwezi, kuna muda kusema nakaa kimya kwenye uongo au ujinga au upumbavu au kitu ambacho sikielewi. I'm always asking, I'm always dadising, I'm always want to know why this happened. Okay, kuna muda mimi najishauri, I don't wanna say this. Jamani, Gigi, jamani, nyamaza na nyamaza kabisa, nasema siongei. Girl, you need to be calm. Girl, don't talk right now. Usiongee Gigi, nyamaza, livumilie. But you know what? I'm a human being, you boys, you girls. Minani umeniuliza hilo swali. Sina mdomo mchafu, ila tu sio mnafiki na sio mbea. Mbea ni msema kweli ila hajatumwa. So mimi ni mtu ambaye I'm just an ocean boy. My star is not in the world. I'm just an air star. So kuna vitu I can't keep it na flash. I just wanna have new flesh kila yani, siwezi kwa usinifundishe kuishi rafiki yangu, kwa sababu mdomo sio nini. Mi nahisi kama ni huu mdomo wangu ndo umepata kunifahamisha zaidi, ni huu mdomo wangu na kuishi maisha yangu kumepata kunijua zaidi, ila kwa sababu watu washajua Gigi ni mwongeaji, they take it as weapon and kitu cha kutumia kwenye kuniongelea vibaya au kunichafua. Hainisumbui because deep inside I know who am I, I know what I worth, I know what I get, na najua naishi kwenye boundaries zipi, najua kipi ninacho mwenzangu hana, najua kipi mwenzangu anacho mimi sina, so I'm not interfering anybody's life. Mdomo wangu naupenda sana kwa sababu hata hapo umekaa live you just watching me, kwa sababu huu mdomo ni mdomo wangu, sio nyimbo hapa hatuperform. Thank you. Naenda kusoma, nasoma comment zinazoingia sasa hivi. Nakupenda pia. Love you gift. Sorry, mimi kipindi nimekielewa but kinauma, kinauma sana. Tutamua saa jamani, mambo mengine unarudi nini kwa Mpalange Buza? Siendi, sijai hata kwenda hiki. Na napenda sana interview zako Kogi.
Yeah, girl, you know, LC, maisha yenyewe nakupenda Gigi, we are coming when you coming to Zambia. Comrades girl, anytime I get a show, I will enter. Kenya tuko locked. Naona Sheila. Tumwone Cray Cray amelala. Dada Gigi wa timu gani? Da, hiyo swali mimi mwenyewe najiulizaga jamani, kuna tatizo. Mimi nampenda Haji Manara, mshikaji wangu sana, lakini mimi sijai kuwa nina mamangu kuwa na mapenzi na Yanga zamani na kuwa, lakini mimi sio shabiki wa mpira kabisa. Let me admit it, kwa sababu I can fake, kwa sababu watu hapana, sijai kuwa na timu yoyote. Mimi wakishinda Yanga pambe, wakishinda Simba kwangu pambe. Haji Manara mimi rafiki yangu, kama Yanga kama Simba kaenda Yanga, mimi kwangu pambe, yuko Yanga pambe. Mimi naona mamangu ndo kashangilia, mimi niko sawa kabisa, yani sinaga sijui, yani maisha yangu yenyewe magumu, nikafuatilia mpira tu. Jamani, mcheza mpira mmoja analipwa sijui mahela yao yale, mwangalia mtu anafanya analipwa hela nyingi. Mimi sijai, yani hata Messi mwenyewe historia yake ukiniuliza unanichanganya. Sijui Ronaldo, mimi naonaga tu kwenye picha hivi saluni watu wakienda kunyoa. I'm not living there. Unatamani kwa rafiki yangu ila wewe maskini hujui kama utaweza. Mimi zo sinaga, si rafiki yangu mimi sidangishi. Simwombi hela, urafiki sio kuuzwa wala nini. Maswali mengine yanakata bwana. Unataka kuwa kama mimi, mbona posti account inaitwa Naisha Products? Hiyo account unaweza ukapata dawa za kupungua. Unataka kuwa kama mimi vipi kwenye sanaa? Mimi mwenyewe hata sijui nikoje, yani ni watu inabidi waamini pia Mungu alipanga huyu duniani utakuwa fulani, wewe nenda duniani ukawe fulani, nenda duniani ukawe fulani, kwa sababu hata mimi kuna muda siwezi kucontrol nilichonacho, siwezi kucontrol watu, siwezi kucontrol jina, siwezi kucontrol mimi mwenyewe hisia zangu, siwezi kucontrol chochote na lolote linaendelea kwenye maisha yangu. Sometimes it happens like that, so don't wish to be somebody else. Muombe Mungu aendelee kukupa wewe na kukuimarisha na kukufanya uwe vile unataka kuwa. Ila useme nataka kuwa kama fulani. My dear, hatujaumbwa na mioyo sawa, hatuna roho sawa, hatuna mionekano sawa deeply, hatuna msimamo sawa na hatuna mapendekezo sawa. Gigi, wewe ni mzuri na muombe mwana Mara nimemiss. Mara yuko papa. She busy little boy. Mara unaitwa na watu wako wa Instagram wanakuhitaji shabiki yake. Nakupenda Gigi jamani, nawapenda pia bora. Wewe Liz, kama unamtaka mtu tumpate, mbona kuna tuko ujinga, simpate. Nini? Si uende. Una mpango wa kuzaa? Mpango wa kuzaa ninao tena, ninao tena. Nataka niongeze mtoto. Ee Mungu nisaidie, nikipata mtoto wangu wa kiume. Ah, shit. Ah, Maana unataka mtoto mwingine eh? Unamtaka mdogo wako? Ndiyo. Haya, mwanangu ananisumbua kila siku, ananiambia mama, nataka mtoto mwingine, mtoto mwingine. Kwa hiyo inabidi ndiye naye tu jamani. Iringa nitakuja nikipata hela niandae show na mimi nije kufurahisha mashabiki zangu jamani. Hivi kuhusu muziki jamani, siguse linki kwenye bio hapo uone nyimbo nimetoa hata siku ngapi. Ah, mnifuatilie kwenye mambo yangu ya kazi. Mkiniona live mnakaza kuniuliza muziki. Hii tabia ikome jamani, mimi ni msanii, sili kupitia maneno yenu haya mnaoniandikia Instagram, nakula kupitia muziki, sili kupitia vichambo ninavyochamba kwenye page, nakula kupitia muziki. So while you see I release something, you need to go and click the links, sijui vitu gani, uangalie kazi ya mtu. So unaanza tu na nini mimi sisi. Ah. Loveness Matias, my dear, mimi Nashukuru kwa compliment zako na.